Hili ni tamko la Mufti wa Tanzania juu ya mauaji yaliyofanyika katika misikiti miwili huko Christchurch, New Zealand. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mufti ametoa tamko hili akisema: nimepokea kwa mshtuko mkubwa sana tukio la kuwaua Waislamu 49 katika msikiti wa An-Nur na msikiti wa Linwood katika mji wa Christchurch huko nchini New Zealand. Ndugu zetu wameuawa wakiwa msikitini wakisubiri kutekeleza swala ya Ijumaa tarehe 15 mwezi wa 3 2019. Ni matumaini yangu, Mufti anasema, ni matumaini yangu kwamba wahusika wote watapatikana na kufikishwa katika mikono ya sheria ili sheria ifuate mkondo wake. Waislamu wa Tanzania wanaungana na Waislamu wenzao ulimwenguni kuwaombea dua waliouawa na kuwaombea dua ndugu na jamaa ambao wamefiwa. Mwenyezi Mungu awape subra katika kipindi hiki kigumu wanachokipitia. Kama ambavyo pia kwa niaba ya Waislamu wa Tanzania natoa pole kwa shirikisho la Waislamu nchini New Zealand, FIANZ, na serikali ya New Zealand kutokana na janga hili kubwa lililotukumba. Vile vile nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya New Zealand kwa uhuru iliyoutoa kwa Waislamu kuweza kutekeleza dini zao na ibada zao, pamoja na kuiomba serikali hiyo ya New Zealand kuhakikisha uhuru huo iliyoutoa unalindwa na kusimamiwa vizuri pale unapotishiwa kwa matendo kama haya ya kigaidi, ili kuwawezesha Waislamu wa New Zealand kutekeleza ibada zao bila ya woga wowote. Pamoja na ujumbe huo, Mheshimiwa Mufti anawaomba Watanzania na taasisi zote nchini kujenga na kupandikiza hisia za upendo na kuwiana na kuvumiliana katika jamii, ili mafunzo hayo yatakayotolewa na kila mmoja wetu yafikie kuwafanya wanajamii popote ulimwenguni waishi katika maisha ya amani na salama bila ya kuumizana. Lakini pia Mheshimiwa Mufti anawataka Waislamu wote, na hili ni agizo kwa mikoa yote, wilaya zote, kata zote, misikiti yote Tanzania, iwaswalie salatul ghaib wale waliopatwa na tatizo hili, swala ya kumwombea mtu aliyokuwa mbali, iswali swala ya mayiti ya kuombea mtu aliyokuwa mbali, kuwapa pole na kuwaombea ndugu zetu walioondolewa katika uhai kwa tukio hili baya la kigaidi. Na mwisho, natumia na fursa hii kuwataka Waislamu hapa nchini kuwa watulivu na kuendelea kuthamini tunu yetu ya amani na kuilinda kwa kila hali. Lakini muhimu sana zaidi ni kuombea dua wenzetu wafiwa. Mwenyezi Mungu awape subira katika wakati huu mgumu uliowapitia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wabillahi tawfiq. Hili tamko la Sheikh Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Bonali, Sheikh mkuu na Mufti wa Tanzania, likiwa limefikishwa mbele yenu na mimi Sheikh Hassan Saidi Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama na msemaji wa Mufti.